Na mtazamaji, tukiachana na dhambi ya ufisadi, washukiwa wawili wa wizi wa pikipiki wameteketezwa hadi kufa na umma katika eneo la Maungu kwenye barabara kuu ya Mombasa-Nairobi. Hii ni baada ya kufukuzwa kutoka Mombasa wanakotekeleza wizi huo.
Kwa mujibu wa wakazi wa eneo la Maungu, washukiwa hao walikuwa wanaiba pikipiki hiyo mjini Mombasa kabla ya kukimbilia usalama wao mjini Voi, lakini siku zao zikaishia katika eneo la Maungu walikoonekana na kuteketezwa kutumia tairi.
Mombasa Bombolulu amekuja kuchomewa Maungu karibu na stage ya town ya Maungu. Walikuwa watatu, mmoja ndo ametoroka, lakini ingine amechomeka yote mbili.
Kila siku unaibiwa, kila siku unaibiwa. Afadhali wale wa Maungu pia waone siku ingine hawatakuja kuibia watu wa Maungu tena vile sisi tumeona wizi.
Wakazi hao wameonya kwamba siku ya kiama imewadia kwa walio na desturi ya kuiba pikipiki na kwamba hawatosamehewa. Aidha, vijana wasio na ajira wameonya ya kujiunga na makundi haramu, ila wakashauriwa kutafuta njia bora za kujikimu maishani.
Badala wachomwe hivi, wajaribu kufanya kazi yoyote, sababu wizi kama huu ni mbaya sana. Mtu amenunua pikipiki, labda amekopa, mtu achukua bure. Unaona sasa wameishia kukufa bure, kuchomwa kwa sababu ya kitu kidogo.
Hii ni onyo kwa wale waizi wanaoibaiba, kwa maana ingine tena tunawachinja mkono ama mguu, hakuna kuchoma tena.
Nimeshukuru kuona jambo kama hili, waizi watafungua.
Baadaye maafisa wa usalama waliwasili na kuzima moto huo. Washukiwa hao wanadaiwa kupatikana na visu viwili, funguo, tochi na runinga ya pikipiki wanazodaiwa kuiba kabla ya kutumia pikipiki hiyo kuhepa. Miili yao imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Voi. Cecily Wakesho.